Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. Now, fellow Kenyans, I know that most of the people or majority of the people will say that we have a hatred towards the president, but that is not the truth. The truth of the matter is that whenever Kenyans are talking or whenever Kenyans talk or they speak, they normally want accountability and some truthfulness. And in this video, I won't talk too much, but I want to show you what happened today. As a leader, I always believe that as a national leader, there is a way you're supposed to behave because you are a role model and there are a lot of things that people expect from you as a leader. Today was the commissioning of Ngong Road, Naivasha road flyover. That one, ile inakuwaga, I think you know it, yenye iko inakuwaga, how do we call it? Iko opposite this mall. I'm just forgetting with this mall. Iko Ngong Road. So Junction Mall, yeah, the Junction Mall. So what is happening is that every moment, every time the president gets time or gets an opportunity, instead of talking about constructive things that are supposed to help Kenyans, okay, you are doing this, we appreciate you are launching a road, but should that one give you an opportunity or a reason to insult others, calling them stupid, calling them madmen, mad people? That is why we have opposition. Opposition is there to put pressure on the government. So if you are a leader, if you're a president, a national leader, and you don't want people, you don't want this pressure, then I think the best thing to do is to quit or just avoid this pressure. Why am I saying this? I'm saying this because I'm surprised listening to the president saying that wale watu ambao wanalipa shilingi 2,000 kwa nyumba is going to build them houses and they'll still pay that 2,000. Wale wenye wanalipa 2,000, they are still going to pay that 2,000, but they'll be paying that 2,000 kwa nyumba ambazo zimejengwa za ghorofa, affordable houses. These affordable houses, why is it that this man anakuwaga na pressure sana kuziongelea? Because I do believe that these houses are not meant, hazijengwi kwa sababu ya Wakenya. There is something that somebody wants to gain, but it's only that they cannot express it. They cannot say it as it is.
Hakuna barabara, hakuna maneno hiyo yote. Ni kweli ama si kweli? Mimi nimesema kama wewe unalipa shilingi 2,000 kuwa na nyumba, wewe utaendelea kulipa 2,000 na mimi nitakujengea nyumba ya ghorofa. Wewe uishi pale, usonge mbele kama mwananchi wengine. Nairobi hoye! Kuna watu wengine, watu ambao hawana akili, wanasema ya kwamba wanataka wananchi wa Nairobi waendelee kukaa kwa slums, waendelee kukaa mahali hakuna stima, hakuna choo, hakuna maji, hakuna barabara. Wale watu ni mafala ama si mafala? Wale watu ni mafala ama si mafala? Ati wanasema watakuja kusimamisha housing. Wale watu ni wazembe sana bwana. Wale watu ni mafala sana wale, bure kabisa. Sijui kama tunaelewana watu wa Nairobi. Nairobi hoye! Sikizeni watu wa Nairobi. Hii Nairobi City, hii Nairobi City, ile manyumba tunajenga Nairobi City saa hizi zinaendelea ni nyumba 75,000 ya watu wa Nairobi. Tuko na nyumba zingine 50,000 tumeipangia. Budget tumeweka ya Nairobi County ni zaidi ya bilioni 170 kubadilisha city ya Nairobi. Residents wa city wa Nairobi watakuwa wanaishi mahali kuna heshima, kuna maji, kuna stima na kuna usafi, kwa sababu sura ya Nairobi ndio sura ya Kenya. Hapa hapa Nairobi tunajenga soko 17 mpya inaendelea. Hapa hapa Nairobi tunajenga hostels ya vijana wetu, universities zote, KMTC zote, vijana 6,000 wa Nairobi. Wale vijana wanasoma hapa Nairobi tunawajengea hostels, kwa sababu tunataka vijana waishi mahali pazuri, wasome vizuri, wakuje watusaidie kusukuma Kenya yetu mbele. Mimi nawauliza watu wa Nairobi, mimi niliwaambia watu wa Nairobi tutawajengea masoko. Saa hizi pale Gikomba tunaendelea kujenga soko. Kuna watu wengine walienda kuambia watu wa Gikomba ati tusijenge soko, na soko ni mahali ambapo inafanya biashara ya wananchi.
Na wale walienda kuambia watu wa Gikomba ati tusijenge soko, ni watu hawafanyi biashara Gikomba, hawanunui Gikomba, ni watu wananunua hapa Karen, watu wananunua kule kwa The Hub, watu wanaenda kule sijui Sarit Center. Alafu unaenda kumwambia mwananchi anakaa Gikomba ati tusimjengee soko. Kwani unawabeba wananchi ufala kiasi gani? Wale watu ni bure sana bwana. Sio kama tunaelewana. Nairobi hoye! Nijenge Gikomba nisijenge bwana? Na mimi nataka niwaambie, imebaki miezi 4 mimi naenda kufungua soko ya Gikomba, iko tayari. The first one. Hiyo ni phase 1, na nitabadilisha hiyo dunia yote mpaka hii Kenya ibadilike. Na ndio mimi nawauliza ndugu zangu, watu wa Nairobi, watu wa Kanairo, nawauliza kwa unyenyekevu, msikubali watu ambao hawana ajenda, hawana mpango, hawana maono, ati kazi yao ni matusi, ati kazi yao ni ukabila, ati kazi yao ni chuki, ati kazi yao ni vipindi, ati kazi yao ni fitina. Watuletee fitina taifa letu la Kenya. Watu wa Nairobi tunaelewana jameni? Nairobi si ni ya Wakenya wote? Ni yetu sisi zote ama si yetu sisi zote? Hapa Nairobi ndio Kenya. Na ndio mimi nataka mniwaulize kwa unyenyekevu, msikubali watu ambao wanataka kutugawanya kwa misingi ya kabila. Tunataka tuungane, tushirikiane, tujenge Nairobi tukiwa pamoja. Ni kweli ama si kweli, my friends? Mnasema tuungane ama tutengane Nairobi? Tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane Nairobi hii nione kwa mkono, wale wanasema tuungane. Si ndio? Tuendelee namna hiyo. Mimi nawauliza Nairobi, nijenge hizi barabara, niunganishe stima, tujenge Talanta, tujenge Bomas, tupange mambo ya kilimo, tupange mambo ya kazi, tufanye Nairobi River Regeneration, tufanye hiyo kazi yote, SHA iendelee kuwatibu na tupange dunia isonge mbele. Hebu nione wana anasema tupangane pamoja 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 pamoja. Basi mimi nawauliza watu wa Nairobi, nyinyi watu wa Nairobi, si nyinyi ndio mnaamua viongozi Kenya hii? Si nyinyi wananchi ndio mnaamua viongozi Kenya hii? Si mnaamua hatma ya MCA? Si mnaamua ya mbunge, ya gavana? Si mnaamua ya rais? Nyinyi ndio mtaamua. Mimi nawauliza, saa ile mnaamua kiongozi, mnaamua kwa sababu ya sura yake ama kazi amefanya? Ni kazi ya masura? Ni kazi ya makabila? Ni kazi ya mafitina? Ni kazi ya matusi? Si ni kazi ya mtu ndio itamuokoa? Si kila mtu aseme kazi yake amefanya? Ni kweli ama si kweli? Si mimi niko hapa? Si kuna kazi mimi nimefanya? Si watoto wetu nimewasomesha? Walimu 100,000 nimeandika? Si nimepanga mambo ya barabara? Si nimepanga mambo ya stima? Si nimepanga mambo ya housing? Si nimepanga mambo ya markets? Si kila mtu akuje na kazi yake bwana, ama namna gani? Na wale wa matusi na fitina pia watafutiwe ratili ya kupima fitina na matusi, tuone itakuwa kilo ngapi. Sijui kama tunaelewana my friends. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Sikizeni my friend, nimalizie. Wacha nimalizie. Si ndio? Mimi nawauliza kwa unyenyekevu. Sawa sawa. Wale majamaa walijaribu kutuletea fujo Nairobi juzi. Mimi nawashukuru watu wa Nairobi. Nawashukuru vijana wa Nairobi. Nawashukuru wafanyabiashara wa Nairobi. Mulikataa fujo Nairobi hii. Mukakataa maandamano ya kuharibu mali ya wananchi Nairobi hii. Mukakataa fitina ya fujo ambayo inaharibu biashara Nairobi hii. Ni kweli ama si kweli? Nikasikia jamaa mwingine anasema ati oh, kwa sababu watu hawakwenda kazini ati maandamano imefaulu. Na mjamaa amezunguka Kenya hii miaka 50, ametangatanga, hakuna kazi amefanya. Sasa anataka ati Wakenya hao wote wakose nafasi ya kufanya kazi. Wewe my friend, vile umekosa kazi ya kufanya for 60 years ama 50 years, wachana na Wakenya waende kazini. Kila mtu anataka kuendesha asoli yake, tubadilishe uchumi, tusongeshe Kenya mbele. Mwisho, Nairobi, sijui kama tunaelewana. Sijui kama tunaelewana. Si nyinyi ndio mtaamua next year?
Si mtaamua next year? Si mtaamua rais next year? Si mtaamua governor next year? Muko tayari ama muko tayari? Muko tayari ama muko tayari? Sikizeni bwana. Wale majamaa wanajaribu kushindana na mimi. Si mnawajua? Wale majamaa mnawajua? Maono hawana. Ajenda hawana. Sera hawana. Mpango hawana. Sera hawana. Hata akili. Kumbe mnawajua? Wale majamaa mnawajua? Ati maono, ati ajenda, ati mpango, ati sera, ati kazi, hata akili. Salala. Wale watu ni mafala wa mwisho. Nairobi hoye! Kwa hivyo nyinyi watu wa Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Hebu nione tu tam ya watu wa Nairobi, nione tu tam ya Mimi nawauliza watu wa Nairobi. Nyinyi watu wa Nairobi, si nyinyi ndio mnaamua viongozi Kenya hii? Si nyinyi wananchi ndio mnaamua viongozi Kenya hii? Si mnaamua hatima ya MCA? Si mnaamua ya mbunge? Ya governor si mnaamua? Ya rais nyinyi ndio mtaamua? Mimi nawauliza, saa ile mnaamua kiongozi, mnaamua kwa sababu ya sura yake ama kazi amefanya? Ni kazi ya masura, ni kazi ya makabila, ni kazi ya mafitina, ni kazi ya matusi? Si ni kazi ya mtu ndio itamuokoa? Si kila mtu aseme kazi yake amefanya? Ni kweli ama si kweli? Si mimi niko hapa? Si kuna kazi mimi nimefanya? Si watoto wetu nimewasomesha? Walimu 100,000 nimeandika? Si nimepanga mambo ya barabara? Si nimepanga mambo ya stima? Si nimepanga mambo ya housing? Si nimepanga mambo ya markets? Si kila mtu akuje na kazi yake bwana? Ama namna gani? Na wale wa matusi na fitina pia watafutiwe ratili ya kupima fitina na matusi, tuone itakuwa kilo ngapi. Sijui kama tunaelewana my friends. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Sikizeni my friend, nimalizie. Wacha nimalizie. Si ndio? Mimi nawauliza kwa unyenyekevu. Sawa sawa. Wale majamaa walijaribu kutuletea fujo Nairobi juzi. Mimi nawashukuru watu wa Nairobi. Nawashukuru vijana wa Nairobi. Nawashukuru wafanyabiashara wa Nairobi. Mulikataa fujo Nairobi hii. Mukakataa maandamano ya kuharibu mali ya wananchi Nairobi hii. Mukakataa fitina ya fujo ambayo inaharibu biashara Nairobi hii. Ni kweli ama si kweli? Nikasikia jamaa mwingine anasema ati oh, kwa sababu watu hawakwenda kazini ati maandamano imefaulu. Na mjamaa
I really don't know how that video comes. I don't know how that video hits you. I don't know the way, sielewi jinsi ambavyo inakupiga, inakufika. But I think it's a high time the president knows the boundaries. Yes, you're the president, but just do your work. You know, there's a way that someone can mind his business or her business. There is a way of minding your own business that mtu anafikaga hadi anasema kwamba let me just do what I got to do. Those who are making noise, let them make noise. But at the end of the day, I'm doing this because I'm supposed to do it. Ikishafanyika hivyo unapata kwamba there is that peace. But you can't keep on persisting on the insults. You keep on insulting people, you keep on insulting people. It doesn't add up. It drains a lot. It really drains. That is what I'm saying, that it really drains. I also had Sakaja trying to force the conversation on people, kuambia watu kwamba mtanichagua.
Sana. Si mnajua nawapenda na walombo tofu sana, na mimi nakuanga na hao na walishia watoto wao kila siku kwa shule na shilingi 5. Si ni kweli? Si tunakushukuru Rais, leo umesign pesa ya kwenda kwa counties, lakini hata kwa hiyo pesa Nairobi ikipata 20, hii mpangilio yetu ya cooperation inanipatia bilioni 80 ya mabarabara, ya mataa. Siku hizi kwa hospitali zetu kuna madawa kila siku, si ni kweli? Mnaambia rais aje? Mnaambia rais aje? Na Sakaja mnaambia aje? Ya Sakaja iko wapi? Mimi leo sitasema mambo mingi, Your Excellency, thank you for this road. Na pia zile mingi ambazo tunafanya pamoja. Last week umenipatia bilioni nyingine 2 ya kutengeneza drainage ili ikinyesha watu wasipate shida. This was the formula that Nairobi needed. Cooperation between Nairobi and the national government. Na hiyo cooperation imechukua 14 years, we are late. Hiyo ndio itatusaidia tusonge mbele. Wangapi wanashukuru rais kwa kushirikiana na mimi? Tuendelee ama tusiendelee? Tushirikiane ama tuachane? Si rais aendelee kushikia Nairobi? Na nyinyi mtarudisha mkono kwa rais. Ya mwisho, Nairobi hii jirani yako ndio ndugu yako. Hakuna shida ya Mkikuyu tofauti na ya Mjaluo na ya Mkamba na ya Mluya. Wale wanaleta siasa ya ukabila tuambie waende wapi? Waende wapi? Kanairo kabila ni mbili, tajiri na maskini. Na sisi ni mahasla. Tunachungana. Nikileta chakula kwa shule naleteanga tu Waluya ama Wakikuyu. Nikileta maji naletea Wakamba peke yao. Si ni watu wote wa Nairobi? Hiyo siasa ya ukabila mtakubali Nairobi? Hawa watu wakwende bwana. Wakwende warudi ushago huko. Nairobi hakuna hiyo maneno hapa. Si ndio hiyo? So tuko na wabunge hapa. Mnajua hapa tuko na Dago, tuko na Lang'ata. Wacha mlozi atuitie wabunge wetu. Asanteni sana.
Hao watu wanafanya mambo ambayo wakati mwingine unajiuliza kwamba kwa nini kiongozi ajilazimishe kwa watu? Why should you force yourself on citizens, you as a leader? Kwa nini ujilazimishe kwa watu? Unajua kwamba yenyewe hawa watu nao ni kama wanitaki, lakini unajilazimisha kwao. Anyway, that is just my opinion. That is my thought. Let me also know what you think in the comment section. Please don't forget to tell me where you're watching this video from and also your thought at the comment section.
Mimi nawauliza watu wa Nairobi, nyinyi watu wa Nairobi, si nyinyi ndio mnaamua viongozi Kenya hii? Si nyinyi wananchi ndio mnaamua viongozi Kenya hii? Si mnaamua hatima ya MCA? Si mnaamua ya mbunge, ya gavana? Si mnaamua ya rais? Nyinyi ndio mtaamua. Mimi nawauliza, saa ile mnaamua kiongozi, mnaamua kwa sababu ya sura yake ama kazi amefanya? Ni kazi ya masura? Ni kazi ya makabila? Ni kazi ya mafitina? Ni kazi ya matusi? Si ni kazi ya mtu ndio itamuokoa? Si kila mtu aseme kazi yake amefanya? Ni kweli ama si kweli? Si mimi niko hapa? Si kuna kazi mimi nimefanya? Si watoto wetu nimewasomesha? Walimu 100,000 nimeandika? Si nimepanga mambo ya barabara? Si nimepanga mambo ya stima? Si nimepanga mambo ya housing? Si nimepanga mambo ya market? Si kila mtu akuje na kazi yake bwana, ama namna gani? Na wale wa matusi na fitina pia watafutiwe ratili ya kupima fitina na matusi, tuone itakuwa kilo ngapi. Sijui kama tunaelewana my friends. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Sikizeni my friend, nimalizie. Wacha nimalizie. Si ndio? Mimi nawauliza kwa unyenyekevu. Sawa sawa. Wale majamaa walijaribu kutuletea fujo Nairobi juzi. Mimi nawashukuru watu wa Nairobi. Nawashukuru vijana wa Nairobi. Nawashukuru wafanyabiashara wa Nairobi. Mulikataa fujo Nairobi hii. Mukakataa maandamano ya kuharibu mali ya wananchi Nairobi hii. Mukakataa fitina ya fujo ambayo inaharibu biashara Nairobi hii. Ni kweli ama si kweli? Nikasikia jamaa mwingine anasema ati oh, kwa sababu watu hawakwenda kazini ati maandamano imefaulu. Na mjamaa.